Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuma salamu za rambirambi kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa tatu katika taifa hilo Mwai Kibaki. Katika salamu hizo, Rais Dr. Mwinyi alieleza jinsi alivyopokea kwa mshituko na huzuni kifo cha Rais Mwai Kibaki ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Kenya tangu mwaka 2002 hadi mwaka 2013. Salamu hizo za rambirambi zilieleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wake wote wanaungana na ndugu zao wa Kenya katika kipindi cha msiba na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze marehemu Kibaki mahala pema peponi, amin. Aidha, Rais Dr. Mwinyi alimnasihi Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wananchi wote wa Kenya kuendelea kuwa na subira katika kipindi kigumu cha msiba. Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa Rais Mwai Kibaki atakumbukwa kwa juhudi zake kubwa alizozichukua katika kuimarisha uchumi pamoja na demokrasia ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza Rais Kibaki mwenye umri wa miaka 90 kwamba amefariki dunia usiku wa siku ya Alhamisi ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2022. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo. Mimi ni Salim Mbarek Muungwana, endelea kufuatilia Pena TV.